Mahindi niliona juzi kwenye caption moja Kenya Cereals and Produce Board wameweka mahindi yao katika magunia ya kilo 50, na niliona wanasema ni shilingi 1,030 na kitu, na huku nje brokers, wale tunaita brokers, wananunua kwa shilingi 2,400. Ni wamesimamia hapo bei ambayo nimejua kutoka Friday walikuwa wananunua 2,400, na ni bei ya chini sana. Tukiangalia, tukilinganisha bei ya ukulima na zile procedures ambao ule mmea wa mahindi umetoka kutoka kulima mpaka kuja kuvuna, shilingi 2,400 kwa kilo ya 90, ai, ni bei ya chini sana. Tunaomba kama ingewezekana ile bei serikali ipandishe ile bei, kwa sababu tunajua mkulima wa kawaida, wakulima wengi wa kawaida katika Kenya hii ni wakulima wa mahindi. Na katika msimu huu ambao ni msimu wa mavuno, ndio huwa tuna kazi nyingi sana kwa wakulima, kwa sababu ya kuwafundisha jinsi ya kuvuna mahindi yao na kuyaweka yakawa yamekauka vizuri, kwa sababu tukiangalia katika ukulima wa mahindi, mkulima anaweza kupoteza mahindi yake safari mbili. Safari ya kwanza ni wakati yale mahindi yamemea na yamefika kiwango cha futi 1.5, yanaanza kushambuliwa na mdudu ambaye katapila tunamuita fall armyworm. Ya pili, pahali mkulima anaweza potezea mazao yake kamili na hasa iwe ni 100% ni wakati amevuna, ameweka kwenye store mahindi yake ambayo haikukauka vizuri. Inaweza shikwa na aflatoxin na akashtukia mahindi yake yote yameharibika. Kwa hivyo sisi wakati huu huwa tunatembelea wakulima, tunafanya mikutano na wakulima na tunabeba mashini yetu ambayo inaitwa grain moisture meter, ambayo ni mashini ambayo mkulima wa kawaida hawezi nunua, yatoka shilingi zaidi ya shilingi 25,000. Kwa hivyo tunaibeba na tunaambia wakulima wakati tunawatangazia tutaenda, waje na mahindi kidogo kidogo, mkono mmoja wa mahindi watosha. Tunakuja tunawapimia, kama tutakuta mahindi yao iko na moisture ama ni haijakauka kabisa mpaka kiwango cha 13%, 13.5%, tunaambia yule mkulima aendelee kukausha mahindi yake. Kama iko hiyo moisture content ya 13.5%, huyo tunamwambia aweke mahindi yake vizuri na aweke pahali hawezi kushambuliwa na wadudu ambao ni wa. Tungeomba serikali at least kama ingewezekana ile bei ya mahindi ipande kidogo na ile bei ya fertilizer ishuke kidogo, kwa sababu kwa mfano Ijumaa niliuliza kwenye duka moja ya fertilizer Mea Limited na nikaambiwa wanauza fertilizer wholesale price shilingi 5,600. Kwa hivyo kufikia mkulima labda itakuja kufika, tukifika mwezi wa 4 labda itakuja kufika shilingi 6,000, na shilingi 6,000 kwa kilo ya 50 ya DAP, sio wakulima wengi wataweza kununua ile fertilizer. Kwa hivyo kama bei haitashuka, tuna hakika katika area yangu, niseme area yangu, kiasi cha chakula kitapungua na labda 30%, kwa sababu mkulima ukimwambia nimewafundisha kutumia kilo 175 kwa eka, atarudi labda atatumia kilo 25 kwa eka, atapata mahafifu gunia 6, gunia 6 hiyo ni yake tu ya kukula kwa nyumba.
Bei ya mahindi si mzuri hivyo juu serikali hatupatishi nini bei ile iko sasa ni bei rahisi tu, hakuna kusaidia mlimi.
Sasa nini ombi lenu kwa serikali?
Maombi yetu kwa serikali tunaomba wapandishe bei juu hata kulima tuko na shida. Juu mbegu ni kununua na bei kali, fertilizer ni bei kali, sasa tunaona ni shida kwa mkulima.
Tunatumia method ya kuanika mahindi kutumia mahema. Ndio tunatafuta uwanja tunakuanga nao, tunatandaza mahema zetu mzuri, tunatandaza mahindi yetu mzuri kaa imeachiliana kabisa. Na tunatumianga method ya jua, tutumiangi method ya ile ya kutumia stima. Uzuri ya method ya jua inafanyanga mahindi ikauke mzuri juu inatumia joto inaingia mzuri ya chini ya juu zina combine hadi mahindi inakauka. Kukauka kwa mahindi inategemeanga na ile maji yenye iko ndani ya mahindi yenyewe. Kama maji ndani ya mahindi kuna maji mingi, itatake siku mingi kukauka, lakini kama maji yenyewe ni kidogo, itatake siku chache kukauka. Sasa ina determine mahindi yako iko na Maji kiasi gani ndani yake. Madhara ya kutoanika mahindi venye imefaa, inaweza pata tutaita moth, sijui moth inaitangwa aje na Kiswahili. Yaani itapata hiyo kutu ndani ya
Sema tu hasara, rudia tena hasara, usi explain, sema tu tutaelewa.
oh, yaani itapata moth, na hiyo moth inakuanga mbaya sana kwa afya ya mwanadamu ama mnyama. Ikikataa kukauka mzuri, itakuwa na madhara.
Cost yenye nimeenda, kaa ningenunua mahindi gunia 3 ingesaidia familia yangu, lakini saa hii hata hii nikihesabu ni hasara. Kwa hivyo nataka nihamie ukulima wa nyasi.